Naye amefika hapa katika kutoa salamu zile za rambirambi kuwakilisha vivi karibu kabisa na Kawe hapa. Alikuwa waziri, ina maana alikuwa mbunge, unawakilisha bunge. Alikuwa rais, aliliongoza vile vile bunge. Alipokea hizo sheria mlizokuwa mnazileta, alizisaini. Bunge limepoteza mtu wa namna gani? Lakini msiba huu vile vile, Bwana Gwajima, una lipi la kusema?
Kwanza mtangazaji, wewe unakwenda mbali sana kwenye alikuwa rais, alikuwa waziri, alikuwa mbunge. Mimi ni mpiga kura wangu, kwa hiyo nimepoteza kura moja ya uhakika kabisa, lakini niseme kwamba maisha ya mzee huyu ya thamani sana. Nasema siku zote kwamba pamoja na huzuni kubwa tulionayo, lakini tuna celebrate na kusherekea maisha yake. Mara nyingi tukilalia upande wa huzuni tu sana, tunashindwa kuangalia mambo mazuri ambayo Mungu amefanya kupitia mzee huyu. Kwa maisha ya sasa hivi, presha ya maisha kufikia umri wa miaka 98 si jambo dogo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho mimi nataka kusema, tumepokea kwa huzuni na kwa majonzi, lakini pia we celebrate his life, tunasherehekea maisha yake kwamba Mungu amempa umri mzuri ambao si watu wengi kuufikia. Jambo la pili, tumepoteza mtu mwenye maono kusema kweli, na mwenye maono ambaye kwa namna ya maono sijawahi kuona mtu mwingine Tanzania mwenye maono kama huyu. Nikupe mfano. Unakumbuka vizuri wakati anapokea kijiti kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amekaa madarakani, baadaye akamteua Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa katibu wa chama tu kule Masasi, akampa ubunge wa viti maalum, baadaye akawa waziri, naibu waziri, baadaye akawa rais. Kwa hiyo unaona jicho lake, sio kila mtu anayeteua mtu kuwa mbunge anakuja kuishia kuwa rais. Unaona amempiki mtu kutoka Masasi. Tuseme asingekuwa Mwinyi, pengine mtani wangu Jakaya angestaafu kama katibu wa chama wa Masasi. Lakini unaweza kuona ambavyo huyu mzee kwa jicho lake akasingle out mtu ambaye amekuwa mbunge, amekuwa naibu waziri, akawa waziri wa fedha baadaye, baadaye akaja kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, amekuja kuwa rais. Lakini ajabu nyingine ya jicho la huyu mzee Mwinyi ni kwamba Jakaya na yeye alipokuja kuwa rais, na yeye akaja kumteua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa waziri ofisi ya mazingira. Unaona, baadaye Mama Samia Suluhu Hassan amekuja kuwa rais. Kwa hiyo urais wa Mama Samia Suluhu Hassan umeanzia kwenye jicho la huyu mzee Mwinyi. Hii inatupa picha ya ajabu kwamba jicho la huyu mzee limekuwa jicho la ajabu sana. Imeanza na Jakaya, imekwenda kwa Mama Samia, mpaka leo kwa kweli tunasherehekea maisha ya mtu ambaye alikuwa na wahai, alikuwa na maono, alikuwa na revelation, na kwamba kumpoteza tumepoteza, lakini pia lazima tujue kwamba kwenye baraka za Mwenyezi Mungu anazokupa ni kukupa miaka mingi. Mzee ametangulia mbele ya haki akiwa ameshiba miaka. Jambo la kumshukuru Mungu sana hilo.
Umesema hiyo baraka hapa mchungaji, na ndio maana hata tukiombeana anasema Mungu akupe miaka mingi duniani. Dua yake imepokelewa vyema kabisa. Na lakini hayo swala la maono, narudi nyuma zaidi kwenye vitabu wanasema uongozi hususan rais ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Naam, Biblia inasema kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13, kila mtu aheshimu mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, hata iliyopo inatoka kwa Mungu. Na mstari wa 6 anasema mtu wa kodi apewe kodi, mtu wa heshima anastahili kuheshimiwa aheshimiwe, kutetemekewa atetemekewe. Kwa hiyo kama nilivyosema, mamlaka yake ilitoka kwa Mungu, na kupitia mamlaka hiyo, si wote wanaopewa mamlaka na Mungu na wakawa na jicho la kupiki watu wengine ambao na wenyewe watapewa mamlaka na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mzee huyu naweza kusema alikuwa visionary, mwenye maono na mwenye jicho la kiserikali, lakini la kiroho la kuiona kesho. Unaweza kuona ambavyo aliona mpaka hapa tulipo leo. Tangu miaka hiyo alipoingia kuwa kwenye madaraka, aliona mpaka hapa tulipo leo, na leo amelala. Basi tunaweza kusema tu kwamba apumzike kwa amani, Mungu amwangazie mwanga wa milele.
Asante kwa sasa.
Asante sana.
Gwajima huyo akizungumza.